Sweetie, hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
my baby.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote, hehe.
kwetu ni kitu,
Kwetu ninyi ni ndugu.
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he, tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo. I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas from coast to coast, to find the place I love the most, where the fields are green, to see you once again, my love.
Oh, yeah. Mm. Mm. Still alive. Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi.
Alafu nitaomba makofi kidogo tu, eh? Makofi. Hebu tuone practice kidogo. Makofi, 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 makofi. Emmanuel, makofi kwa. Sio hiyo. Gani iko? Ya reggae.
Unaweza,
Majenzi watatusaidia sana, eh?
unaweza, unaweza. Hakuna jambo lile la kukushinda. Mwambie tena Yesu, unaweza.
Najua unatusikia Mungu.
Haya, haya.
Najua unatusikia wewe. Wewe unaweza.
Makofi jamani, makofi jamani, kanisa la Bwana. Makofi! Wow, wow. Kila mtu.
Duniani kisa na maana, nipate uzima jamani, wako
Hey.
ukanituma duniani kisa na maana, nipate uzima jamani, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu.
Siku ya furaha kweli. Wapi makofi ya? Wapi makofi ya Dominic? Wapi makofi ya Nkatha? Wapi makofi ya George? Wapi makofi ya Joy? Wapi makofi ya Rafi? Hey! Wapi makofi ya Gambo? Wapi makofi ya Wow, makofi ya Dominic na Nkatha. Makofi ya George. Makofi ya Rafi. Makofi mazuri. Makofi, makofi, makofi. Wow, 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 wow. Amen. Hii inaitwanga free entertainment. After this mlete 50-50. Amen. Amen. So nashukuru Mungu kwa umbali huu Bwana amewaleta. I want to say you have been good and what you have done, may God honor you. Today as we celebrate your official marriage, we want to know that even angels are celebrating you. God is honoring you. Hallelujah. And na hii ianze mwanzo wa safari ya baraka.
Wow, Bwana asifiwe. Hallelujah. Ongezeka sauti. Amen, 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 amen. Okay, how many are happy this afternoon because of these men and the women of God? Hallelujah. Tuwapigie makofi sasa hivyo. Let us celebrate them in the name of Jesus. We thank God for that moment. Na wamefika, tunashukuru Mungu. Amen. Nitasoma scriptures ama tutasomea scriptures kidogo so that we proceed. Habari za ndoa ni Mungu ndiye alianzisha. Amen. God is the initiator, ama he is the founder of the family. Na family ni Mungu ndiye aliweka, ndio hivyo sasa tunafuata nyayo za Mungu. Now harusi okay, tuseme ijaanza mbinguni. Amen. Wakati Hawa na Eve, Hawa na Adam walipatana, hii vitu ilifanyika na so we thank God for that. Watu ambao tumeokoka, tumepokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu, lazima tufanye kitu halali, yaani kwa njia nzuri. Wakati mko umeokoka, hamkujua chochote, lakini sasa hivyo tumepokea Yesu Kristo, lazima tufanye mambo upya. Amen. Na leo tunashukuru Mungu kwa kanisa hili ya Mount Zion.
Watoto wa hii nyumba wanataka kuhalalishe harusi yao. Amen. Ama ndoa yao. Kwa hivyo tunashukuru sana kwanza kwa hiyo. It is a very big, say something miracle to us na kanisa pia. Amen. Makanisa nyingi pia wanaweza kuwa na watu lakini hawafanyi harusi. Hawahalalishi ndoa zao, wafanye kuwa ya halali. So but we thank God for this church. Na so this is a special grace. Na mimi nataka nifanye hii kazi kwa sababu pia nimepewa license na serikali. Amen. Nimepewa serikali na serikali na pia my spiritual father pia alinipatia mamlaka. Amen. Singekuja bila yeye kusema. Sasa akisema mimi naenda. Na akisema fanya hivi nafanya hivyo. Kwa hivyo hata yeye pia ndiye alishughulikia nikapata idhini ya serikali ya ku officiate weddings pamoja na mambo mengine ya kikanisa. Kwa hivyo tunafanya hivyo ndio jina la Bwana litukuzwe. I want us to read this scripture because of us all, especially wale ambao tunaingia kwa hii kitu, ni kitu nzuri. Na nataka nisome scriptures katika Ephesians chapter number 5. Ephesians number 5. Let's see what the Bible says. Kama Ephesians chapter number 5 verses 22 na 23.
The Bible says, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake. Aha.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Yes. Wow. Yes.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Wow. Oh, hallelujah.
Amen.
Hii Paulo alikuwa anatuambia ama anatuandikia akisema ya kwamba wake ama wives, submit yourself to your own husbands as you do to the Lord. As you do to the Lord, you cannot submit to the Lord and you are failed to submit your husband.
Napofanya Bwana. Huwezi ukawa unasema unamnyenyekea Mungu kama umnyenyekei mume wako.
Your husband, now talking to the ladies here, now your husband is paramount.
Naongea kwa wake walio wasichana walio hapa. Mume wako ni hakika.
In the other words, they like Bible says, before you submit to God, submit to the husband first.
Sasa kabla hujamtii Mungu, mtii mume wako.
So when you do that, you'll win your husband.
Ukifanya hivyo utampata kibali kwa mume wako.
For the husband is the head of the wife,
Mume ni kichwa cha mke,
as Christ is the head of the church.
kama vile Kristo ni kichwa cha ndugu.
A healthy family is where their wife is submitting to the husband.
Familia iliyo bora ni wakati mke anamnyenyekea mume wake.
Okay, if you do that, any husband, any man husband
Mwanaume yeyote au mume
will love a wife who submits to her, to him.
anapenda yule mke ambaye anamnyenyekea.
Every one of them, however weak he is, but a man will love a wife who submits to him.
Kila mwanamume akiwa na udhaifu wa kiasi gani, mume atampenda yule mke anamnyenyekea.
Wives, this is a secret.
Wanawake, wacha niwape siri, sisi waume sisi ni wadhaifu kwa upande mmoja.
As men, we are very weak in one area. If you get a woman who is submissive to you, you win your heart.
Ukipata mke ambaye ananyenyekea kwako, amepokea moyo wako.
So the one secret we have, men, is submission.
Ile siri moja nataka nikwambie, nyenyekea.
So when your woman submits, he wins the heart of the husband.
Wakati mke ananyenyekea, anapata mume wa mume wake.
And when he wins the heart of the husband, that marriage will continue prospering.
Anapopata moyo wa mume wake, hiyo ndoa itaendelea kukua na kukua.
Whatever the two of them will do, they will prosper.
Chochote wawili watafanya itafanikiwa.
Even the ministry, you'll enjoy.
Hata huduma utafurahia, hata mtafurahia.
Even farming, will enjoy. Whatever you do, even the business, you enjoy.
Chochote mtafanya, hata biashara mtafurahia.
So, as Christ is the head of the church, so the husband is the head of the house.
Kwa hivyo kama vile Kristo ndiyo kichwa cha kanisa, kwa hivyo mume ndio kichwa.
Amen.
The head of the wife.
Mume ndio kichwa cha mke.
Amen.
Amen.
So even that is the order of God.
Hiyo ndio mpango wa Mungu.
So before you do anything, you woman, I'm the wife in the house, it is good to show submission to your husband.
Kabla hujafanya chochote, ewe mke au mume katika nyumba, onyesha unyenyekevu kwa mume wako, kwa mume wako.
Maybe you want to sell a cow
Labda nataka kuuza ng'ombe na ni yako, ni mzuri uulize mume wako,
and it belongs to you. It is good also to ask the husband, what can we do? I wanted to sell this cow.
nataka kuuza hii ng'ombe.
Don't just sell.
Usiuze tu.
When your husband comes from the job, he finds no one cow.
Mwaka anapotoka kazini anakuta hakuna ng'ombe.
Then he said, why is the cow? And then you answer him, you think we shall eat stones in this house? I must sell that cow.
Usifikirie tunakula mawe kwa nyumba, ilikuwa lazima niuze ng'ombe.
You will have failed as a woman in the home.
Utakuwa umeanguka mtihani kama mke.
So, but you just submit.
Jinyenyekesheni kwa mume wenu.
The way Christ the head, that is how the husband is the head of the house.
Yes.
Amen.
Amen.
However weak is your husband,
Hata udhaifu gani mume wako awe nayo, unaweza kuwa na nguvu kuliko mume wako.
you may be strong than your husband. You can be huge than your husband.
Unaweza kuwa na mwili mkubwa kuliko mume wako, na mume wako ni mwili ndogo na ni mdhaifu.
And your husband is very small and is weak. I want to tell you, he's still the head of the house.
Na yeye bado ni bwana mwanaume wa nyumba.
Just submit to him.
Nyenyekea kwake.
Amen.
Amen.
Just submit.
Nyenyekea.
You will see the results of the house.
Na utaona matokeo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now as a church submits to Christ, so also wives should submit to their husbands in everything.
Kama vile
Not in a few, but in every.
katika mambo yote.
Just submit in everything.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So if you do that, my sisters here, you will win the heart of your husband.
Ifanya hivyo dada zangu hapa,
You will eat what you want.
utakuwa na moyo mume wako na utakula kile unataka.
He can just provide for you anything that you want.
Anaweza kupea chochote unahitaji
Because of power of submission.
kwa sababu ya nguvu ya kunyenyekea.
Submission.
Sababu nyenyekea.
And then on the other side, verse 25 says, husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave himself up for her.
Upande mwingine pia, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa.
Our job as husbands in the house
Kazi zetu si kama waume
is to love you.
ni kuwapenda, na nanyi mnyenyekee.
And then your job is to submit. You see that one?
Unaona hiyo?
So your work is, our work is to love the way Christ loved the church.
Sasa kazi yetu ni tuwapende kama vile Kristo anapenda kanisa.
So that is how we should love our wives.
Hivyo ndivyo ambavyo tuwapende.
Men who are like me,
Wanaume kama mnakaa kama mimi, lazima mpende wake zenu
you should love your wife than even anything else.
kuliko mnachopenda kitu kingine chote.
The man of God who ordained me,
Ule mwanaume aliyenitia mafuta,
Bishop Tuimising, told me,
mtumishi alisema,
love your wife more than the church.
penda mke wako kuliko kanisa.
Okay, because the church is their wife to Christ.
Kwa sababu kanisa ni mke wa Kristo.
That is somebody's wife.
Hiyo ni mke wa mtu mwingine.
So you have your wife.
Wewe uko na mke wako, mpende sana kuliko kanisa.
Love her so much than even the church. Amen.
Amen.
I cannot come to preach in the church and my wife has collapsed in the house.
Siwezi kuja kuhubiri kanisani na mke wangu ameanguka nyumbani.
No.
Hapana.
I will leave the church and I will go to attend to my wife.
Nitaacha kanisa na niende nishughulikie mke wangu.
That means God first comes in the first place, and then number two, family.
Hiyo inamaanisha Mungu ni wa kwanza, na ya pili familia, namba 3 huduma.
Number three, ministry. Amen.
Amen.
So in between here
Katikati ya mambo matatu ni nini?
is what? After God is the family.
Baada ya Mungu familia.
Now, you as a husband, you love your wife.
Wewe kama mume penda mke wako.
It does not say love your children.
Hajasema upende watoto wako.
Does not say love the church.
Hajasema upende kanisa.
Does not say love your everything.
Sema upende kila kitu.
But love your wife
Penda mke wako
the way Christ loved the church.
kama vile Kristo anapenda kanisa.
Now, the church belongs to Christ.
Sasa kanisa ni ya Kristo.
So that is why if you try to kill the church, you cannot kill.
Ndivyo ndio kwa sababu ukijaribu kuwa kanisa huwezi imaliza,
Because the owner is there.
kwa sababu mwenyewe ako anapenda kanisa lake.
So he loves his church. Now, you, husband, love your wife.
Sasa wewe mume penda kanisa, penda mke wako.
And if you love your wife, I discovered he can cook for you in Good food.
Samahani, nilitambua Naweza kupikia chakula chote kizuri unataka.
Can cook samaki for you.
Naweza.
Hata kama hujui samaki imetokea wapi, hata make sure utakula samaki. Amen.
Amen.
Wamama, si ni ukweli? Mkipendwa tu kupenda pendwa. Na weakness ya umama ni moja. Akipata mtu akupenda, anaishia huko. Hiyo ndio shida yenu. Kwa sababu natafuta tu mahali pa kupendwa, si mahali pa kusomewa mpaka unatunga kicho. Wewe usikiangi. Ukifanya hivyo umeharibu ndoa. Amen. But fimbo ya mama ama ya wife ni kupenda. Chapa na kitu inaitwa love.
Yes.
Amen.
Amen.
If you do that, husbands, you love like that, hii kanisa itakuwa na watu wanapenda tu, yani family wa couples wanapendana sana.
Amen.
Because watoto ni wetu, lakini ukipenda watoto sana, ukitembea kila mahali ni watoto, kila mahali ukikaa chini watoto, pale chini unakaa chini ni watoto, ukienda bedroom ni watoto. Mama atakaa peke yake, ashindwe sasa, niliwekwa kando, baba anapenda watoto yake na ameniacha mimi. So unaona hapa kuna kitu kasoro, hiyo kutaharibika. Afadhali upenda mama kwanza, penda bibi yako, na hii vitu vingine zitafuata.
Amen.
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 By the way, sasa hizi ukiona mke na mume wakiona siku ya kwanza hawajapata watoto, si ni wao ni wawili.
Yes.
Sasa hiyo upendo itakana idumu hivyo mpaka watembee na mikwaju. Watembee na mikwaju. Kwa sababu watoto wao watagrow, wakifika age fulani watapea mapao, wataenda, wataolewa, wataoa kwingine, watanunua shamba mbali, watafanya kazi UK ama wapi. So unaona hata ukiuliza mimi wazazi yangu, mimi naishi Eldoret na kwetu ni Mount Elgon. Sasa unaona niliwacha hao huko. Lakini mke wangu natembea naye, nitaenda naye mahali nakaa. Amen. So mwisho nikisema hapo, love them. Anybody loves his wife, hautakaa Marsabit na bibi yako kwa Mombasa. It cannot work. And then unakaa mwaka mmoja ndio uende uone bibi yako. Inakaa hivyo kweli?
Hapana.
Simama atapata upendo ingine mahali. Atapendwa, na akipendwa utalia. Hiyo ndoa itaharibika. Protect your family. Protect your wife.
Yes.
Wherever you go, go together. Hata mkikunywa maji, kunywa pamoja. Amen. Love. It breaks everything.
Amen.
I want to ask you one thing. When people get married together without, bila mavazi mzuri, bila mattress, bila kitanda, so bado utalala chini. Kwa sababu mama atakwambia mimi nilikupenda, sikupenda mattress, sikupenda nyumba, nilipenda wewe. Amen. In the first place, wewe pia ukampenda. Sasa watu wawili wakapendana, wakakaa wakalala kwa mattress. Amen.
Amen.
Mimi nilifanya harusi, sikuwa na nyumba hata ya kukomboa tu, nilikomboa siku tatu ndio tufanye harusi. Sikuwa na nyumba chochote. Hata hiyo nyumba tukaenda kununua stool moja ya kukalia. Alafu wageni wakikuja kutembelea kwa nyumba baada ya harusi wanakaa chini, hatuna viketi. Sisi wengine wakae kwa kitanda, tunapangana kwa kitanda yetu. Ni room moja ya nyumba hivi. Na hakuna chochote kabisa. Sasa nilipenda mke wangu sana, na yeye pia akanipenda, akakuwa submissive. Tukalala chini ya tukalalia kitanda na mattress kidogo. Na sasa leo hatuko kwa hiyo mattress. Leo hatukai chini, leo tunakalia sofa set. Leo hatukai vile tulikaa kwa nyumba ndogo. Leo tunaoga kwa nyumba.
Amen.
Amen. So life ni kupendana. Mzee penda mama. Penda tu. Just love.
Amen.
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 So that is how we will do. We just love. This is my advice to all of us. Just love your wives.
Amen.
Just love.
Siku ya wakati wazazi wetu, my father died at 97 years. My mom died at 52 years. Now, and my father did not marry again. But when my mother was alive, I saw my father beating my mom. Alikuwa anampika kama nyoka. Anatusi na matusi yote. Anamwambia maneno mengi kwa sababu watu walikuwa nakunywa pombe, walikuwa nafanya, amewachia watoto wadogo. Sasa yeye akatulea mpaka tukakuwa wakubwa, lakini kwa shida mingi sana. Suppose angekuwa anapika mama, angekuwa anakombanisha mama, angekuwa anafanya chochote. Yani sasa maybe angekuwa ako hai, ingawa angekuwa amekuwa na mzee kabisa shosho. Lakini still angekuwa. Lakini kwa sababu ya wokovu mimi nikaokoka, nikasoma hii neno, nikasema oh, kumbe wanapenda. Sisi ni kupenda na wao ni kusubmit. Amen. Na tukifanya hivyo, hiyo ndoa itasimama. So my brothers wameoa lakini wanasumbuana wa family zao, lakini yangu ndio ilisimama kwa sababu I read this scripture. Amen. Love your wives. Praise God. Dawa tu ni moja, penda tu. Penda tu. Na kama kuna kosana kidogo tu, msameheana kwa haraka. Kwa haraka sana, msiwache jua iende chini. Lakini love is the weapon. Mama submit everything. Amen. Ukienda Uganda, wamama wanakupatia salamu na kama unapiga magoti. Yaani wasichana wa huko. Ukikuja Kenya ni kiburi iko mingi. Anakushikia. That is why ni ngumu kuhubiria submission kwa wasichana wa Kenya. Lakini kule enda Nigeria, kwenda pale, nilikuwa pale Kigali. Those areas Uganda na those at least wana hiyo. Naomba Kenya tushike hiyo submission. Wasichana, amen, to submit na itakuwa ya baraka. Hatutakuwa na single ladies sana katika Kenya yetu ama kanisani. Kwa sababu shida ni kwamba tu kila mtu ni kiburi. Anasema mimi nimechota maji ya kutosha, mgongo imeniuma, sio pia uchote. Sio nini, hakuna mwenye ana submit. Wote mkikuwa moto, kila mtu aende juu. Mkombano usiku, nyumba inachomeka. Inachomeka mpaka mmoja arudi chini. Mimi siku moja nilikosana na mama kidogo. Nika na shida yangu nikawa na ongelesha maneno mingi sana usiku na mchuna kidogo. Lakini haongei, namwambia wewe ni bubu. Ananyamaza. Kumbe alisoma siwezi jibu mzee. Ajibu hata siku moja. Nikijaribu sasa kusema nitafuta kifimbo kikubwa. Na roho nyingine ananiambia sasa utapiga bubu aongei. Unaachana nayo. What do I say? Mama mzee akienda juu sana wewe rudi chini. Nyamaza tu kama hujui kuongea. Atajipa shughuli baadaye. Lakini baadaye nikakuja nilipokosana na hivyo, kesho yake akagonjeka. Ugonjwa aligonjeka, aligonjeka sana. Mpaka intercessors wa church wakakuja kuombea yeye. Na mimi nikatubu, akapona. Amen. Hiyo ni kusema nini? Tumefunganishwa pamoja. Shida nilikosea ni kukombanisha. Sasa akakuwa mgonjwa. Kumbe nitakana ningeonyesha love, angekuwa sawa. Amen. Nilitubu sasa niisha miaka nyingi zilizopita, karibu miaka 20 na kitu. So today she has never become sick. Now out of that, alikuwa na asthma because of love na kupenda venye ako, alipona tu asthma peke yake. Iliisha. Amen. That house is good now. I pray for you. Mupendane. Amen. Mupendane. So nafikiria kwa sababu tayari nyinyi mmesha, kuna watu ambao mko na experience. Hata kama mna experience, kama kuna mahali tengeneza. Amen. Tengeneza to avoid ule msichana amefukuzwa na mzee, ama yule mzee ametoroka msichana, ameacha peke yake kwa nyumba. Kitu ni symbol, symbol peke yake. Mzee penda, mama submit. Hivyo tu mambo itakuwa sawa. Kwa sababu ya muda, Nitaifupisha kwa sababu tungali na mambo moja mbili mbele. Nitaifupisha kidogo na itakuwa sawa. Amen. Na so I want to say this. This is, kama mtasahau mambo ya ndoa, usisahau hii Ephesians chapter number hiyo nimesema chapter number 5 verse 22. Just weka hapa, mkisoma hiyo mtapendana sana. Amen. Now, wapendwa, I want to officiate this wedding.
Nataka niweze kuweza kusimamia hii ndoa. Kushikanisha samani.
Amen.
Amen.
I want to officiate this wedding now and be ready to celebrate.
Nataka nishikanishe hawa wanandoa. Na wewe tayari kusherehekea.
Amen.
Amen.
Are you ready?
Uko tayari?
It shall be well with us.
Itakuwa sawa.
Amen.
Amen.
Now, I want to ask the family of Ali Did Boru
Nataka niulize familia ya Lilith Boru
to come and bring Boru before the altar of the Lord.
waweze kuniletea Boru. Amen.
Any one of the family members, pick him, and then wanapoleta tunamwimbia kidogo ama makofi.
Yes, wacha wamlete. Yes. Makofi, makofi. Your face. Your face.
Sasa nyinyi mtaleta, mama utaletwa na wewe.
Leta. Eni, kuna mpango.
Amen. Tutapigia makofi, si ndio? Hii kitu Bwana Boru. Hii ni siku yako kubwa.
Eni.
It comes one Sunday. So are you ready to celebrate Boru as is being brought by the relative before the altar and before the Lord?
Yes. Yes.
Pigia Bwana makofi wanapokuja. Wape makofi kwa Bwana Yesu.
Ay, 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 ay. Woo! Yes!
Kabidhi ya mimi. Unaona? Sasa unaleta na unapeana mimi.
Unapeana.
Unanipea mimi sasa. Sasa ukishanipea wewe rudi nyuma. Mimi sasa niongeleshe hii kitu iko sawa. Karibu sana Boru. Karibu sana. Karibu sana kwa madhabahu na karibu kwa Mungu. Na so utasimama nyuma.
Nyuma sasa.
Amen.
Eni.
Praise God. Karibu sana. Nashukuru Boru. Bwana asifiwe. Asa kuna msichana huyu, ninaita msichana kwa sababu sasa Ko Kalmo Boru, Ko Kalmo.
Makofi ya Galmo.
Moshika Kalmo.
Ay, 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 ay.
Makofi kwa Yesu. Na mnakimbiza mbio. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hey! Eh? Ah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Ah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Ah. Ah.
Baraka, baraka.
Eh.
Hakuna Mungu kama wewe.
Kama wewe Baba. Ah. Hakuna Mungu kama wewe. Baraka wewe. Hakuna Mungu kama wewe Baba.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
People of God, we are gathered today this afternoon in this church
Tumekusanyika leo mchana wa leo
before our Almighty God and this congregation to join this man, this woman in a state of marriage, which Apostle Paul declares to be honored by all men. For this reason, it is not good that any man should enter into the state of the marriage hurriedly. That's why we are saying, for without careful consideration, but with carefulness and in the fear of God, these two people wish to enter into this marriage, and if any man Can show any reason why these men should not be joined together, he should declare it now or forever you will keep quiet. Amen. Kama kuna mtu hapa anasema hawa wapendwa wawili wasiunganishwe na aseme, na kama hayupo unyamaze forever. Amen. So you, kwa sababu hakuna mwenye anasema wasiunganishe pamoja, na unyamaze hivyo. Unyamaze kabisa na usiinterfere na family. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now that we have found nobody has any reason why should not be joined, I will proceed. I'll proceed. Amen. Now, majina yenu ni ngumu, lakini wacha nishikanisha na Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua tuko tayari tupiga makofi na makelekele kwa sababu ya siku nzuri ya leo. Now, I want to talk to Ali DT Boru. My brother, umekuja leo kwa madhabahu. This is an altar of God, a holy place. I want to ask you about this question, na kama unaona ni sawa unasema ni hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitauliza wewe, Ali Did Boru, utachukua huyu mwanamke kisheria na utaishi na yeye kwa njia za Mungu katika ndoa yenu? Kama ni hivyo unasema ndivyo.
Ndio.
Utamheshimu na kumtunza, utamheshimu na kumtunza yeye katika hali zote za maisha yako, bora mnaishi pamoja kama mume na mke. Utamheshimu kama ni hivyo unasema ndivyo.
Ndivyo.
Amen.
Amen.
Haleluya. Yaani amekubali kwamba nitamheshimu katika hali zote, wakati wa mlima, wakati wa mabonde, amekubali atafanya hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now nakuja kwa mama. Kwa mama jina lake anaitwa Galmo.
Galmo.
My sister Galmo, utakubali utachukua huyu mwanamume kisheria ya Kenya, alafu na kwa njia ya harusi kuishi na yeye na kupita kwa commandments ya Mungu na muishi maisha ya utakatifu katika maisha yenu. Utampenda, utamheshimu katika njia zake zote ama njia zake zote na hali zote katika maisha yako. Utaachana na wengine wote na kushikamana na yeye, bora mnaishi.
Ndio.
Eh? Umesikia hapa nyuma?
Ati hapana.
Amesemaje?
Ndio.
Ndio. Amesema ndio. Umesikia? Okay, ngoja nirudie tena. Labda hakusikia mzuri. My sister Galmo. Ngoja nitumie basi Kiingereza. Do you take this man to be your lawfully wedded man, husband, to live together in the way God has commanded in the holy state of marriage? Will you love and honor and obey him through all the varying circumstances of life and forsake all other men? Cleave only to him as long as both of you shall live?
Yes.
Amen.
Hallelujah. Hey.
Unasema yes I will.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa baraka, wa baraka. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Amen. Sasa watu wamesema ile maneno mnasema hapa ni agano mnafanya kwa mbele za Mungu na hapa. Sasa nataka Bwana Boru kushika mkono wake kulia. Hivyo ina hiyo. Mshika na hivyo. Hivyo sasa. Good. Amen. Sasa tumeanza kuunganisha hao watu sasa. Mshika mkono wake hivyo. Nataka niseme hivi. Wewe utampea microphone. Karibu microphone. Simamia pande ya hivyo sasa. Sema I Boru.
I, Boru, Ali did Boru.
Aha, I did Boru.
I, Ali did Boru.
I take you.
I take you.
Sema jina yake.
I take Galmo.
I take Galmo to be my lawfully wedded wife.
I take Galmo to be lawfully wedded wife, to live with her from this day
My wedded wife. To live with you from this day forward through all the changes of life.
forward through all the changes of life, for better, for worse, for richer, for poorer, for sickness and health.
For better, for worse, for richer, for poorer, for sickness and in health. I will love and care for you
I love and care for you
as long as we both shall live.
as long as both shall live.
Both shall live. And so I give you my promise.
And so I give you my promise.
And so I give you my promise. Amen.
Amen.
Ay, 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 ay. Yeah. Yes.
Wow, wow.
Wonderful.
Amekuahidi kila kitu. Amekuahidi kila kitu. Na wewe mama, sasa wewe mama utasema, ai, jina yako inaitwa nani? Sema tu majina yako sasa. Sema ai.
I, Galmo.
Ehe, jina yako? Galvo. I Galvo to take you, Boru, to be my lawfully wedded husband.
I, Galmo, to take you, Boru, to my refuge.
Mletea soda, amechoka. Sema kwa nguvu. Haya, rudia tena. Ai, majina. Oh, nitumie Kiswahili. Oh, sema mimi jina yako.
Mimi Galmo, mimi Galmo, na kuchukua wewe Boru
Mimi Galmo na kuchukua wewe Boru kama mume wangu kisheria, kuishi na wewe kuanzia leo kupitia hata kwa njia zote nitaishi na wewe kwa mazuri, kwa mabaya, kwa utajiri, kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
kama mume wangu kisheria, kuishi na wewe kuanzia leo. Kwa njia zote nitaishi na wewe kwa mazuri, kwa mabaya, kwa utajiri, kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
Nitakupenda, nitakuheshimu, bora tunaishi.
Nitakupenda, nitakuheshimu, bora tunaishi.
Ninakupea ahadi zangu.
Ninakupea ahadi zangu.
Pigia Bwana makofi. Amen. Hiyo ni ahadi zake. So nataka pia wafungane. Amen. Nataka kama kuna pete. Ah, good. Good, good, good. Kuna kitu kizuri hapa. Na ni pete. Hebu nichukulie. Good. Hallelujah.
Yangu ni yake ni
Haya, ngoja niiombee hizi pete kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natakasa hizi pete. Watoto wako wanapopokea hii pete, nimeitakasa kwa damu ya Yesu. Wanapoendelea kutumia, Bwana Yesu, nimefukuza kila nguvu za giza katika pete hizi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba baraka, ninaomba uhusiano mzuri endelee kudumu miaka nyingi.
Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru.
Amen.
Haya, hebu patia Boru pete ya mama. Sasa nataka wewe Boru ufanye hivi.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hii pete itakuwa kama ukumbusho.
Yes.
Ukikaa na hii pete mama, unaweka kama yangu. Hata nikienda mbali peke yangu, hii inanikumbusha niko na mke. Amen. Hii pete itoke kwa kidole. Sasa inanikumbusha niko na mke. Sasa hata nani akikufuata unamwambia wewe mimi nishafungwa.
Niko na mke.
Amen. So nataka umpatie yeye pete, inua hiyo,
Mkono mmoja.
mkono mmoja ishi, unaweza shika na hiyo. Hii. Shikilia ndio asianguke.
Yes.
Sasa nataka ukiweka, unaweka na unasema maneno matamu kwake. Naambia mrembo nakupenda, mke wangu wa maisha, nitaishi na wewe, nitakununulia gari, nitakununulia sijui nini.
Eni. Ah. Yeah.
Maneno matamu. Haya, hebu tuone sasa tu aendelee.
What?
Haya, aendelee sasa, sema maneno matamu kwa mama yako tu.
Yangu tu vivyo. Galmo, nakupenda sana, nakupenda sana tena, nitaishi na wewe maisha ya milele. Nitakujengea nyumba nzuri ya ghorofa, nitakununua magari, mashamba, nitaishi na wewe milele na milele.
Amen. Wapi makofi kwa Yesu?
Enough, enough, enough. Well, bado, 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 wewe.
Basi, basi, basi.
Tulia, tuliza boli. Tuliza boli.
Sasa mama sasa, hebu tusikie mama. Mama pia atasema neno matamu mazuri kwa mzee wake.
Matamu mazuri.
Mwambie mzee, wewe ni mzee wangu, nimekuchukua leo na sijui nitakufanyia nini. Maneno matamu tu. Nitakukarangia mayai, sijui nini, maneno matamu.
Mume wangu, ninakupenda na ninakuheshimu, ninakuombea uishi maisha marefu.
Aha. Haya, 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 haya. Haya. Wakishamaliza hivyo, nataka
Eni, eni, ah, ah.
Wapi makofi tena? Yes. Sasa hizi mikono vile mmeshikana hivyo, hiyo ni ishara ya kusema hamtawachana. Hamtaachana hivyo tu, mtatembea pamoja miaka zenu zote.
Amen.
Na so nataka ni amen, Bwana asifiwe. Because Boru, kwa sababu Boru na Galma wamekubaliana kuunganisha pamoja katika hali ya ndoa mbele za Mungu. I now want to declare, amen. I want now to declare
Yes.
them to be a man and a wife, a husband and a wife, in the name of the Father the Son, and the Holy Spirit.
Yes.
Jishikana tu mikono yenu. Shike, eh?
Siku yetu muhimu,
Kidogo.
uwepo wenu nyote.
Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Ladies and gentlemen, I'm happy today to present to you Mr. Ali Did Boru and Mrs. Galmo Boru in this holy altar. I present them today to you as husband and wife.
Amen. Hallelujah.
Pigia Bwana makofi.
Yes.
Na kwa mamlaka nimepewa na serikali ya Kenya, nachukua hiyo nafasi kusema asante kwa hii couples kwa kupendana. Basi ninawachukua sasa waende wa sign certificates. Waenda. Haya, hiyo wimbo imba kabisa.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi. Siti, siti, baby. Haikuwa rahisi.
Usiwakatie.
Ngoja. Nishikilie hapo tu nipige picha.
Ngoja
Hiyo wimbo imba tu.
Nyimbo, achilia nyimbo.
Angalia, angalia chini. Haya, Galmo.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikukabidhi hawa cheti ya kuonyesha hawa wameshaoana. Amen. Na sasa nakabidhi cheti mama. Mama ndiye atajua mahali ataweka na itakuwa ya baraka. Okay. Amen. Hiyo cheti ni kama title deeds. Amen. Mama, Hiyo unapigania mpaka mbinguni. Hiyo ndio title deed yako hiyo. So wacha tuchukue picha alafu waende waketi. Baadaye tutakuja kuombea tena wote.
Rĩtwa rĩaku twoiga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe ũgũtũra wĩ Ngai. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ. Aya.
Haraka basi. Washikane mikono waende wapi? Wapi makofi wanapokaa chini? Mmefurahi, si ndio? Amen. Now, group namba 2,
Hapa tafadhali. Mtu yeyote wa simu asipite hapo, wana block kamera.
group ya pili inaita Dominic, wazazi wa Dominic ama jamii ya Dominic Mose. Dominic Mose. Wazazi au sikuja tu Mose kienyeji. Wanakuja na wimbo na mama anakuleta. Wow, tupigie mama makofi mazuri. Ameniletea kijana kwa madhabahu. The Lord bless you. Pia tuletewe pia wazazi wa Elizabeth Mkatha. Wapi Elizabeth, makofi na wimbo yake. Pole pole. Pole. Hey, umeharakisha Elizabeth, acha mbio.
Hajafika hata.
Acha mbio. Amen. Bwana asifiwe sana. Are you happy? Now you want to talk to you, Elizabeth. Thank you first for the parents ama kwa wale wazazi wameakilisha. Mungu awabariki sana. Sasa kuletwa kwenu hivi ni kuwa handed over to God instead of marriage. Amen. Hivyo sasa you don't belong to your own. Now ni your God. Amen. So our congregation, Bwana asifiwe. Katikati yetu kuna mwenye anasema ama ndugu dada, umefikiria kwamba umefika tu hapo ukafikiria ngoja ni surrender hii kitu, ni kama Inawezekana umeamua kusurrender?
Hapana.
Hapana, huwezi surrender. Na my brother here, maybe umefika pia ukasema na ni kama napata ufunuo ingine. Hii kitu haiwezekani. Sasa lazima tutaendelea. Katikati ya congregation kuna mtu akana sababu au watu wasiunganishwe pamoja. Na kama hakuna, nyamaza forever. Amen. Now, as you ask, you shall answer in the day of the judgment, when the secrets of men and the hearts of the people shall revealed. I demand of you both that if either of you knows of any reason why you should not be joined together unlawfully or the holy state of marriage, that you shall declare now. For now, surely that those who are joined together in any other man, no other man, God's law allow, are not joined together by God, nor is there any marriage lawfully. Number two, now I want to say this. I want you now to speak now to this lady. Na najua sasa majina yako kidogo sijashika. Na wewe utasema hivi. Mimi Dominic, amen. Si mnaelewa Kiswahili kidogo Kiingereza? Oh yes. What do you say this word behind me? Say, I, Dominic Mose,
I, Dominic Mose,
do take this woman.
do take this woman.
Okay, do you take this woman to be your lawful wedded wife, to live together in the way God has commanded the holy state of marriage? Will you love, honor, and care for her through all the varying circumstances of life, and forsaking all others, cleave only to her as long as both of you shall live? Sasa imeisha. Inaishia hapa. Sasa amekubali kusimama anakukaa na bibi yake. Okay, now I want to say this to the woman now. Sema wewe sasa naitwa Elizabeth. Elizabeth Ngata. Sema, okay, Elizabeth nitakuuliza maswali. Do you take this man to be your lawfully wedded husband, to live together in the way God has commanded in the holy state of marriage? Will you love, honor, and obey him through all the varying circumstances of life, and forsaking all others, cleaving only to him as long as both of you shall live?
Yes, I do.
Rudia tena, unasema yes I will. Sema yes I will.
Yes, I will.
Amen. Praise the name of the living God. Now, I want to ask Dominic Mose to take the hand of this girl. Kushika mkono yake hivyo. So, hiyo ndio sasa kushikanishwa. Now, sema hii maneno kwa yeye sasa. Sema, I, Dominic Mose,
I, Dominic Mose,
do take you, Elizabeth Ngata,
do take you, Elizabeth Ngatha,
to be my lawfully wedded wife,
to be my lawfully wedded wife,
to live with you from this day forward through all the changes of life,
to live with you from this day forward through the changes of our life,
for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness, in health.
for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness, in health.
I will love and care for you so long as we both live.
I love and care for you so long as we both live.
And so I give you my promise.
And so I give you my promise.
Amen. Pigia Bwana makofi. Sasa hiyo inaitwa kiapo.
Yes.
Hiyo unafanya kiapo.
Yeah.
Na hiyo kiapo kwa madhabahu ni sawa sana. Haya, mama pia, mama Mbindi, sema I, Elizabeth Ngatha,
I, Elizabeth Nkatha,
I do take you, Moses, Dominic Moses,
I do take you, Dominic Mose,
as to be my lawful wedded husband, to be my lawfully wedded husband, My lawfully wedded husband, to live with you from this day forward, through all the changes of life, for better, for worse, for richer, for poor, for in sickness and in health.
To be my lovely wedded husband, to live with you from this day forward, through all the changes of life, for better, for worse, for richer, for poor, for in sickness and in health.
I will love and honor you.
I will love and honor you.
I will obey you so long as we both shall live.
I will obey you
So long as we both shall live.
so long as I will.
Both shall live. Bora sisi wote wawili tunaishi.
Bora sisi wote tunaishi.
And so I give you promise.
And so I give you promise.
Amen. Pigia Bwana makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ni ahadi umepewa. Amesema ataachana na wengine wote. Kama alikuwa na wana wenye naangalia macho, ameachana nao. Sasa kwa sure. Now nisaidie kitu ambayo itafanya huyu ajue sasa ni huyu ni bibi yangu na huyu ni mume wangu. Amen. Let me pray for this. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi hii pete mikononi mwako. Natakasa hii pete kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana, tunapotumia watoto wako wanapotumia Mwokozi, itakuwa ya baraka kwao. Wakumbushe kwamba Bwana, ndoa ni agano. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Natakasa sasa kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Sasa chukua ile pete ya binti huyu. Haya, nataka usome maneno haya baada ya kuchukua. Now, nataka nisema hivi, hii pete ni ya ukumbusho, si maridadi tu. Na ninaomba hivi, msiweke pete kwa mkono alafu kesho mnatoa tena. Ngoja ikae tu kwa hiyo mkono. Now, nataka uweke hii pete kwa hii msichana, kwa hiyo binti ambayo umechukua, na umwambie maneno matamu. Maneno tu yenye wewe unasema, unaweza mwambia hata nitakununulia aeroplane, nitakujengea ghorofa kazuri, vitu mzuri mzuri tu, nitakupeleka Amerika, nitakupeleka na meli, vitu kama hizo sasa. Sasa this is your opportunity to talk to your wife and umwambie mambo mazuri. Haya, twende kazi.
Ah, baby, nitakupenda, nitakupenda maisha yako.
Amen. Hey, hey. Hey. Amen. Amen. Ah, ah. Hatujasikia hiyo.
Wow. Mungu sikia. Amekimbia mbio. Hebu arudie tu basi baki.
Acha nishikie mic. Nasema mke wangu, nitakupenda maisha yangu yote.
Ehe.
Nitakupenda mpaka kifo itutenganishe.
Ehe.
Nitakupenda, nitakupenda, nitakupenda na tuwe ushuhuda.
Haya, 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 haya. Hebu tukuja pia kwa dada Elizabeth. Elizabeth pia atasema maneno matamu, mwambie nitakununulia suti mzuri. Nitakupa nani maneno unaweka juu. Weka microphone nzuri kabisa.
Bwanangu mpendwa, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakusaidia katika huduma katika jina la Yesu.
Ehe. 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 Amen.
Haya, mshikane mikono. Amen. Nataka mpiga kiss moja at least yenye. Amen. Uko sawa? Haleluya. Haya, endelea kushikana mikono yenu sasa. Amen.
Sasa hiyo ndio ndoa sasa. Amen. Now, because Dominic Mose and Elizabeth Ngaga have agreed to be joined together in the holy state of marriage before God, this company and this company and this congregation, I now declare to them to be a husband and a wife in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. May God, the Son, the Holy Spirit bless and guide and keep you always. From today, I want you, by the grace of God, to nurture your marriage, and it shall be as you serve the Lord. Now, nataka muangalie, okay. Before muangalie huko kwa hivyo tuende pale kwa meza. Tuongoze waende wa sign certificate alafu nikuje niwatangazie.
Dominic, pole pole.
Amen, amen, amen. Mnaonaje hawa wako sawa? Haya, haya, haya. Nataka nipee mama hii kitu inaitwa title deed ya marriage. Alafu hata kunyesha kusinyeshe, enda juu usiende chini. Hakuna mtu uchunga hii kitu sana. Wewe ndio utachunga. Laminate vizuri, ikae sawa mahali kwa sanduku. Alafu ujue mahali anaweka. Piga picha anapoweka mahali pale vizuri. Mambo sawa sawa, sio tungeimba basi.
Wapi makofi, makofi hawa? Ay, ay, ay.
Karibu sana. Amen. Hebu tuletewe pia dada Joy Irime. Usipoteze Amen. Wapi makofi kwa Bwana Yesu, kwa wazazi ambao wameleta hawa.
Yes.
Mungu atukuzwe. Amen. Nina swali ndugu George, karibu sana. Na Joy, karibu sana. Acha niulize George. Unaweza kuwa umefika hapa, umeletwa kufika hapa hivi ukafikiria, mimi sitaki msichana mweupe, nataka tu ile dark.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Bado ni yule unampenda. Kwa hivyo hauna shida leo sasa kuunganishwa. Aya, asante. Msichana, maybe umefika hapa ukasema, ai, watu weusi kama George mimi sitaki. Unaonaje? Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Well, amen. Amen. Katikati ya congregation kuna mtu ana sababu yote kwa njia moja anaona hapana, hii isiunganishwe. 1 2 3 hakuna. Na unyamaze kabisa. Nyamaza kabisa milele. Okay, nataka urudie maneno yangu. Okay. Unasema okay, kama itasema utakubali usema yes, yes I will. Yes I will. Amen. Okay. George Karithi, do you take this man to be your lawfully wedded wife? Do you take this woman as your lawfully wedded wife to live together in the way of God as commanded in the holy estate of marriage? Will you love, honor, and care for her through all the varying circumstances of life, forsaking others, cleave only to her as long as both of you shall live?
Yes, I do.
Yes, I will.
Yes, I will.
Yes, I will.
Oh, yes, I will. I Joy. Joy, do you take this man to be your lawfully wedded husband, to live together in the way of God as commanded in the holy state of marriage? Will you love, honor, and obey him through all the varying circumstances of life, forsaking others and cleave only to him, so long as both of you shall live? Kama ni yes, I will. Unaweza sema Amen.
Yes, I will.
Wonderful, wonderful, wonderful. Hallelujah. Now, George, chukua mkono wake umshike. Na hivyo sasa. George, nataka urudie maneno nyuma yangu. Sema, I, George,
I, George,
to take you, Joy,
to take you, Joy,
to be my lawfully wedded wife,
in my
lawfully wedded wife.
lovely.
Okay, ngoja niseme kwa Kiswahili. Sema kwa Kiswahili. Sema mimi George na kuchukua wewe Joy
Mimi George, na kuchukua wewe Joy
kuwa mke wangu wa halali, nitaishi na wewe kuanzia leo hata mpaka maisha ikibadilika, ikiwa sawa, ikiwa mbaya, kwa utajiri, kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
kuwa mke wangu halali, nitaishi na wewe kuanzia leo hata maisha ikibadilika, ikiwa sawa, ikiwa mbaya, kwa utajiri, kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
Nitakupenda, nitakutunza, bora tunaishi sisi wawili.
Nitakupenda, nitakutunza. Bora tunaishi sisi wawili.
Na sasa hivi Ahadi yangu.
Na sasa hivi Nakupea ahadi yangu.
Amen. Pigia Bwana makofi.
Makofi, makofi, makofi.
Basi tunakuja kwa Joy. Sema mimi, okay. Mimi Joy
Mimi Joy
na kuchukua wewe George
na kuchukua wewe John
kama mume wangu halali.
kama mume wangu wa halali.
Kuanzia leo nitakupenda, nitakutunza kwa mabaya, kwa mazuri, kwa utajiri, kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
Kuanzia leo nitakupenda, nitakutunza kwa mabaya, kwa mazuri, kwa utajiri, kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
Nitakupenda,
Nitakupenda,
nitakuheshimu, bora tunaishi wawili.
nitakuheshimu, bora tunaishi wawili.
Hiyo ndio ahadi yangu nakupea.
Hiyo ndiyo ahadi yangu nakupea.
Amen.
Amen.
Basi ngoja tuombee hii pete. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakabidhi pete hii mikononi mwako, natakasa kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana watoto wako wanapotumia wakiwa katika mapatano ya ndoa, Bwana iwe baraka kwao. Asante kwa sababu hakuna atakayetenga ndoa ambayo umeweka pamoja. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Haya, chukua ile ya msichana Joy, kani ndio yake ya Joy. Haya, nisaidie. Haleluya. Hebu tusikie maneno matamu ambaye George atamwambia Joy. Maneno tu matamu tu. Yaani unaweza peleka, unamwambia nitakupeleka beach Mombasa. Unaambia tu nikikuona siwezi kula, yani nikikukosa siwezi kula ugali, nitakujengea nyumba kubwa. Mwambie maneno matamu mazuri. Haya, tuende kazi.
Joy, nakupenda, nakuheshimu.
Ehe. Ehe. Kwa sauti.
Popote Mungu atakupeleka tutakuwa kwa imani ya Yesu.
Maneno machache lakini
Yana uzito.
hebu tusikie pia Joy atamwambia maneno makubwa sasa mara hii. Uinua mikono kabisa. Ni hiyo kweli?
Left.
Unajua huu ni wa left sasa ndio kucho.
Left.
Ni left tu bado tu.
Lazima uvalishe.
Ni left tu bado atabadilisha.
Left tu. Eh.
Badilisha. Left left. Sasa
Left ni.
haya, sema maneno yenye unasikia useme. Unamwambia tu George, my husband, nakupenda, nitakukarangia samaki, sijui ugali, sijui. Haya, twende kazi.
Mume wangu nakupenda, sitawahi kuacha tena.
Amen. Amen. Wow. Sio ni sawa sana. Wamepigana pusu kabla sijawaambia wapigana pusu. Okay. Sasa George, mama alikupika busu mapema. Ndiye anakupenda sana. Hebu tuone George pia ampika busu once halafu tuone. Haya. George. Amen. Amen. Now, wapendwa, Now kwa sababu George na Joy wamekubaliana kwamba wataishi pamoja katika hiyo ndoa mbele ya hii umati, na nataka niseme kwamba mmebarikiwa. Ndio ni warudi hapa niwatangazie, nataka pia wasaini certificate pale kwa, alafu itakuwa nzuri. Waeke wimbo. Saa Bwana asifiwe. So nataka nikabidhi Joy cheti yake. Muda situkidanganya. Hii sasa ni cheti yako ya permanent. Hii ni ndoa yako. Na usiwahi tanganyika mama. Hii ni yako, hii ni mali yako. Hii jamani mali yako ya kutosha. Hata kama itakuwa nini. Na ndoa yako sasa ni kamili kabisa. Sasa utaichukua, utaiweka mzuri, alafu mtalaminate vizuri baadaye. Hii itawatetea hata ukitaka kwenda ng'ambo. Si ndio? Haya. Hebu tuone anaweka wapi?
Ay, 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 ay.
Joy anajua nyumba yake vile anaweka. Unaona vile mtu anafunga mali yake. Amen. Bwana asifiwe sana. I want to take this opportunity ama hii nafasi kuwaleteni Mr. and Mrs. George.
Hallelujah!
Mr. and Mrs. George. Pigia Bwana makofi mzuri.
Makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Haya, hapo na hapo nataka niwaita sasa, tunataka piga picha haraka basi tufanye.
Hakuna binadamu atatenganisha. Mungu tunaomba katika afya, katika hali ya na mali, Baba ukaendelee kubariki pamoja na family Baba, wakaendelee kuinua Baba kwa njia yote spiritual na physical yote, ukabariki kila mmoja wote hii family Baba. Tunaombea amani, tunaombea upendo, tunaombea umoja katika jina la Yesu. Mungu tunaomba damu ya Yesu Kristo ukawafunike kila moja katika mawazo, katika hali ya kushikana, katika hali ya umoja. Baba, ni asante sababu utatenda. Katika jina la Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye ushindi, jemadari, kamanda wa vita, tunakomiti hii ndoa mbele za uso wako. Ndoa zote unazijua na kuzielewa. Unahitaji peke yako onekana kujidhihirisha katika ndoa hizi. Unajua shida ambayo inakuwa ndani ya ndoa, unajua matatizo ambayo inakuwa ndani ya mandoa, magumu ambayo inakuwa ndani ya mandoa. Yesu, wasaidie wasimame imara, wapigane vita ambao unavijua na kuvielewa, maana shetani anakuwa na wivu katika mandoa ili watu watengane. Lakini Mungu, tunajua pamoja na wewe tunayaweza mambo yote katika wewe tutiaye nguvu. Mungu, usaidie wote ambao wamefanya ndoa waishi kwa umoja, waishi kwa upendo, waishi kwa masikilizano. Shetani asipate nafasi Mungu katika maisha yao. Tunakataa mipango mbalimbali ya divorce katika jina la Yesu Kristo, ya matengano tunaikataa. Mungu, tunahitaji ndoa iishi pamoja kwa amani na usalama hadi kifo ndio kiwatenganishe. Mungu, najua peke yako utawabariki kiroho, utawabariki kimwili, maana wewe ni Bwana wa baraka. Ubariki hata watoto wao waone mafanikio, waone baraka, waone miujiza, waone ishara katika maisha yao, maana wewe ni Bwana wa baraka. Mungu, nakushukuru maana Roho Mtakatifu ndio atatenda kazi katika ndoa hii ili wapate kuongozwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu, nakushukuru maana utakuwa jibu katika ndoa hii na amani yako itaendelea kudumu siku zote za maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba machache. Amena.
Amen.
Mungu awabariki.
Baba ni asante. I bless them with the blessings of Abraham, Isaac and Jacob. I speak blessing upon this family. I speak blessing upon these couples. Father Lord, they will be blessed financially. They will be blessed in the land. They'll be blessed in business wise. They'll be blessed with the children. They'll be blessed whatever they do. I ask you, Lord, to be blessed even further in the spiritual matters. Let them excel. Let them be blessed. Receive all the glory. In Jesus' name I pray. Amen. Tupige Bwana makofi anaposimama. Haya, Bwana asifiwe. Hebu sasa wao nataka mnisalamie kila mmoja. The Lord bless you. The Lord bless you. The Lord bless you. The Lord bless you so much. The Lord bless you so much. The Lord bless you so much. Now, tunaweza angalia watu sasa. Tunaweza face upande hii. Alafu sasa tunaweza kaa katikati hapa hivi. Haya, tupiga picha hivi na wa pastors wetu wakuje hapa hivi pia.
Acha na mimi nikuje nikae hapa.
At least. Amen.
Turudi nyuma kidogo.
Watoto rudi nyuma kidogo.
Rudini nyuma kabisa. Mtawanyang'anya simu.
Picha basi haraka haraka kidogo.
Miongoni mwenu kuna wale wenye walikuwa Waislamu wameokoka. Miongoni mwenu nyinyi kuna wale wenye walikuwa Waislamu wametoka Waislamu wakaokoka. Ni wawili tu, watatu, wanne, watano. Tuwapigie wale makofi na vigelegele katika jina. Mungu ameniambia hivi, sikiliza.
Ameniambia kama ametia kanisa hapa na aliwaleta hapa ni kwa purpose. Sawa? Na muungane mkono, muwe na upendo. Kuna kitu kenye Mungu atakachokifanya katika kanisa hii. Mumuunge sana mchungaji wenu na wachungaji wenu wote, muwaunge mkono. Maana shetani iko kasi kupiganisha kusudi alete shida kati yenu ili msiwe na umoja. Tuko pamoja? Mkiungana mkono kuna kitu fulani Mungu atakachokitenda kikubwa juu ya hii kanisa.
Amen.
Na Mungu ameniambia kama amewaleta hapa ni kwa kusudi mufanye kazi ya kuhubiri Waislamu waje hapa. Hiyo ndio mission ya hii kanisa. Msilale, msisinzie. Fanya hivi. Hapa ndio kuko kila kitu. Sawa? Mupigane sana, mukamatane sana, muhubiri Injili, muwalete Waislamu ndani ya kanisa. Na mtaona baraka za Mungu. Hii kanisa inahitaji iwe kanisa ya watu wenyewe wametoka Waislamu wameingia humu. Na kusema Waislamu kuja hapa itatokana na wanani? Itatokana na wanani? Aha, mulisikia mafundisho. Wewe. Haiko sisi. Mungu hatumiki na sisi. Mungu anatumika na nini? Mimi. Hiyo muijue. Usiangalie mchungaji, angalia nani? Mimi. Wewe. Kupitia wewe ule Muislamu atakuja hapa kanisani. Mchungaji ana kazi yake na wewe uko na kazi yako. Wakati unapoleta mtu mmoja kwa Yesu, ninakuambia kuna kitu kenye Mungu atakachokifanya katika maisha yako.
Amen.
Hii uitie kichwani mwako, Mungu atakusaidia, Mungu atawasaidia sana kama mkifanya hiyo mission. Mungu awabariki.
Makofi mazuri kwa mtumishi wa Mungu. Thank you, thank you for that message. Hallelujah. Tumefikia wakati mzuri, ningeomba tu Reverend tutubariki kisha yes. Ningeomba viongozi wote tukuje hapa tuweze kubarikiwa na Reverend.
We give you glory, Lord. Amen. Bwana asifiwe. Wala mko pande hiyo, tunataka tubariki viongozi wa kanisa hili pamoja na mchungaji. I want us to pray for them because kazi ya Mungu si rahisi vile. Ikifika hapa ni neema ya Mungu. Amen. Ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inataka kujitolea. Nashukuru kwa viongozi ambao wamefanya kazi na mchungaji na mmesimama mpaka leo. Naomba Mungu sana awazidishe, awabariki sana. Hata kazi yenyewe mmefanya inaonekana mzuri na inapendeza. Sasa mjiandae kwa hiyo leo kiwango ya mawe. Kanisa permanent nzuri inakuja. Ninaomba tu niwaombee, halafu mtabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nione mikono sasa Bwana za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana majeshi, tazama watumishi wako hawa Bwana, wamesimama mbele za madhabahu haya ambayo uliinua Bwana, ni kwa sababu ya watu wa maeneo haya. Mungu, ninawainua mikononi mwako, ninaomba Bwana majeshi washikilia tena katika mwaka mmoja nyingine yajayo. Bwana, wajaze na mafuta, wajaze na nguvu, wajaze na uwezo na mamlaka. Ninaomba Bwana kuanzia leo, Mungu, wanachukua mamlaka mpya, wanachukua mafuta mapya, wanachukua Bwana mkondo mpya na mawazo mapya, na Bwana na vision ya juu kwenda katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea Bwana katika jina la Yesu Kristo. I pray for your servant, oh God. I pray that Lord, as you have surrounded him with the leaders, I pray that my Father, they will continue working together in corporate. They will continue working together in harmony. They will continue working together in unity. I speak blessing upon his life and his family. I pray that Lord, wherever his wife is, I pray for her in Jesus' name. I pray for special grace, special anointing, and special breakthroughs. I pray, Father, Lord, for your children, Lord, wherever they are. Lord, I cover them by the blood of Jesus. I speak blessing upon their lives.
Even Father, your servant and the other servants who are standing together with him, I pray, Father, for new fresh anointing upon their lives. Father, Lord, I pray that, Lord, from today, they will never even lack anything. Whatever they call and whatever they cry for you to give, you'll provide for them in the name of the Lord. Father, through this altar, many people have been healed. Many people have seen God. Many people have received their portion. I pray, Father, through this hard work they have done, they have labored. Father, do not leave them empty. I pray that reward them. Reward them, O God. Reward them, O God, in the name of Jesus. Asante kwa sababu ni Mungu. Ninaomba Bwana wabariki. Mshikane kwa mikono, nasikia sauti hiyo. Mshikane mikono. Mungu asante kwa sababu wanaposhikana mkono ni ishara ya kuwa na umoja. Bwana, wanapotembea pamoja wakifanya kazi ya huduma hii, Mungu wetu wa mbinguni wabariki. Wasikose fedha, wasikose rasilimali. Mungu wapatie. Hawa Bwana wanafanya kazi yako. Ni kazi inalipa. Wewe walipa pia Mwokozi. Walipe katika jina la Yesu. Sijaona Mungu ukifanya kazi ukitumia watu bure. Unatumia watu Bwana ukiwasawadia, ukiwalipa. Lipa hao katika jina la Yesu. Because you are not a man of, you are not a God who can use a man for nothing. You are reward of men. Reward them today. In Jesus' name. We give you praise and glory for you have done it. In Jesus' name I pray and believe. Amen. Amen. Bwana wabariki sana. Thank you, thank you, thank you. The Lord bless you. New beginning, fresh anointing upon your life. New fresh anointing upon your life. The Lord bless you so much. The Lord bless you so much. Amen. Amen.
Thank you so much. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumemaliza. Sasa nataka tupate next assignment ni kusherekea chakula na kuondoka. Amen. Kabla ya hapo,